Bwana, tukaangalia sasa wachezaji, unajua timu ziko 16. Sasa tuziangalie 4 4. Sawa. Leo tunataka tuziangalie wachezaji kwenye timu nne, wachezaji wale wa kuchungwa wale. Wale man to watch wale. Kwa maana ya Pamba, Mashujaa, JKT na KMC. Leo tunaendelea kama ambavyo shughuli ilianza jana. Sasa leo bana tunaanzia na Pamba Jiji. Pamba Jiji bana, pale kuna wachezaji watatu, kuna Eric Okutu, kuna John Nakibinge na kuna Samuel Antwi. Huyu kutoka Rivers United, lakini kama nilimuona kwenye Mapinduzi Samuel Antwi huyu Mgana. Kwenye Mapinduzi nakumbuka. Namkumbuka huyu Samuel Antwi alikuwa kwenye kombe la Mapinduzi. Antwi Mgana huyu. Eric Okutu, John Nakibinge, Samuel Antwi, unaona wakisaidia Pamba kwa namna yote, maana ndo wanaonekana wachezaji hatari zaidi.
Kwa kiwango kikubwa na wataisaidia kwa sababu mwalimu alikuwepo Kopunovic alifanya nao kazi msimu uliopita akiwa na Tabora United na ni wachezaji ambao walikuwa na impact kubwa akiwa na Tabora. Na Chibingi alikuwa ni mmoja kati ya mawinga hatari sana ambao walitengeneza nafasi kubwa, na moja kati ya mfumo ambao anautumia Kopunovic ni kuwa na mawinga pase wa kushoto kushoto, wa kulia wa kulia, na Eric Okutu kama sehemu ya mshambuliaji.
Ndio.
Unaona, kumbuka alikuwa anamtumia huku na Kibinge, alafu huku alikuwa Mbombo. Okutu ndo alikuwa anamaliza na
Michael nani sijui.
Heritier walikuwa pale mbele, na kwa hiyo ina possibility ya Eric Okutu na Kibinge kuanza na kuendeleza uhatari, kwa sababu hawa wanamjua zaidi mwalimu na mwalimu anawajua zaidi kwenye utaratibu ambao anautumia. Kwa hiyo wanaweza kuwa wachezaji wazuri ambao wataisaidia zaidi Pamba na wale ambao walikuwepo pale na usajili ambao wameufanya. So far sioni kama kuna doubt yoyote dhidi ya uwezo wa kina Okutu, na hata mechi iliyopita dhidi ya nani wale Vitalo,
Vitalo ya Burundi.
assist toka kwa Kibinge akafunga Okutu.
Kwa unaona kama imeanza kuclick hivi eh?
Ya combination yao kwenye eneo la kushambulia imeanza kufanya kazi mapema kwenye mechi ya kirafiki.
Alafu kamfunga Vitalo ujue. Vitalo na Mkwara anasema ndio kuna kuja kuitwa Yanga. Vitalo ile.
Wako hapo KMC hapo.
Vitalo ile.
Vitalo ile wako City Center.
Sawa. Bana, tutoke hapo kwa Pamba, twende kwa Mashujaa. Kuna wachezaji wamesajiliwa wapya pale, kuna Ismail Mgunda, kuna Ali Nasoro Idi Fudu, Saif Karie pamoja na Crispin Ngushi. Michael, unaonaje?
Yes.
Naona wote wa juu hawa eh. Ukiondoa Ufudu wengine wote ni watu wanacheza juu sana pale.
Yeah, Ufudu. Yeah, Ismail Mgunda akitokea kwenye klabu ya Singida au EF.
F.
EF. Na amefunga juzi
Yes, amefunga, lakini pia hata wakati anamaliza ligi alimaliza katika mguu ambao ulikuwa ni mzuri sana kwenye msimu uliopita.
kwenye tamasha.
Na yeye pengine anaweza akawa anaenda kuongeza nguvu kwa ajili ya kushambulia kwa sababu ameondoka Reliant kwenye
Lusajo ameondoka Adamu Adamu.
Naondoka Omari Omari.
Adamu Adamu pia Omari Omari kwenye ile eneo la juu.
Omari.
Pengine hao ambao wameingia
Omari Omari kaenda Ufudu.
Omari Ufudu, hao wawili au watatu wameenda kureplace nafasi kwenye eneo la kushambulia ambalo ameondoka Adamu Adamu pamoja na Reliant Lusajo.
Kuna yule dogo alikuwa Simba pia ameenda eh?
Yupi?
Ule mdogo toka Zanzibar akacheza Simba akafunga goli moja akavua shati.
Musa.
Musa nani?
Mohamed.
Mohamed Musa.
Mohamed Musa eh?
Naye pia ameenda huko.
Nadhani naye pia ameenda.
Kwa hiyo kwenye eneo la kushambulia unaona jinsi ambavyo amejaribu kuongeza watu wengi zaidi. Pengine wanatamani kuona magoli yakiwa yanapatikana zaidi, hasa baada ya wachezaji wao ambao walikuwa wanasimama kwenye ile eneo kuwa wameondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye eneo la kushambulia wote unaona wana uzoefu na ligi kuu. Hakuna mchezaji ambaye inakuwa ni msimu wake wa kwanza kucheza Premier League. Crispin Ngushi utakumbuka zaidi akiwa bora kiasi kwenye klabu ya Mbeya Kwanza wakati ule. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilimtengenezea kitu kizuri kwenye karia yake. Kwenda kwake Yanga ni kama alishuka hivi kwenye performance na kupata muda wa kucheza.
Sio kushuka. Kulikuwa na Mayele na Azizi pale na Faisal.
Yeye hakupata muda wa kucheza.
Lakini bado mwalimu nafasi alimpa.
Alimpa muda kiasi wa kucheza baada ya kushawishi. Ameenda Coastal Union bado hajakuonesha, yani alivyokuwa Coast hakuonesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye amepita kwenye mikono ya mwalimu mkubwa akiwa na Young Africans. Bado David Ouma hakuwa ni mtu ambaye anamwamini sana kumtumia kwenye mechi nyingi.
Pengine anatakiwa mwenyewe kujitathmini kwanza, then aende akafanye kazi akiwa
Alichukuliwa kwa ajili ya injury ya Maabadi.
yes, baada ya Maabadi kuondoka yeye akaenda kama replacement.
Hakuondoka, alipata injury.
Alikuwa majeraha.
Sio kwa majeraha, then akarudi uhamiaji kwa sababu karudi Zanzibar. Kwa hiyo yeye akaenda kureplace kwenye nafasi, lakini hakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo anachokihitaji Mashujaa ni kuona kwamba anamtumia Crispin Ngushi kwenye maeneo ya kushambulia. Unatamani kumuona akitumia ule muda ambao alipata kutrain na Young Africans akienda kutumia kwenye klabu ya Mashujaa. Mashujaa wafaidi kile ambacho yeye yuko nacho ambacho amekivuna akiwa na top team kwenye ardhi ya Tanzania.
Ismaili, hivi Ismaili ana umri gani? Mimi naona kama mmoja kwa wachezaji wanaokuja vizuri. Sasa nikafikiri nikasema wanaokuja vizuri kumbe ndo anamaliza.
Anayemalizia vizuri
Maana ndo soka letu nao sometimes ilivyo bado eh.
Bado. Bado.
Ismaili Mgunda bana huyu.
Anaweza yani kama ni kwa makisio yangu anaweza kufika 25, 26, 27.
Mcheki akiwa prison na EF ana kitu.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye matumizi yake ya akili na nguvu yako well balanced.
Mzuri. Ana mbio, ana shoot, yeah, dribbler.
Yes. Anaweza kucheza mipira ya juu pia.
Na nadhani huyu kwa nafasi ya Omari Omari ndo mzuri zaidi. Kuchukua ile nafasi ya Omari.
Mgunda. Nani Mgunda sio?
Ismail
Ismail
Alafu kwa maana yake ya Crispin Ngushi ndo acheze ndani pale.
acheze ndani kule. Sehemu ya Adamu au
Ngushi anaweza kuzunguka. Yaani Crispin Ngushi anaweza kutokea huku kwa sababu hata Ngushi alikuwa anatumika kosa.
Adamu pia alikuwa nani Ismail alikuwa anatoka pembeni pia.
Ndio, lakini kwangu mimi nafikiri Mgunda ni bora zaidi akicheza.
Kacheza ndani.
Acheze ndani hapo. Ngushi kama wanataka wacheze wote, kwa sababu Karie ni mzuri zaidi akitokea
pembeni
Pembeni, hiyo no doubt.
pembeni. Unaelewa? Kwa maana yake automatic Karie anapata nafasi ya moja kwa moja kutokea huku.
Pembe si ziko mbili uwanjani, wagawane. Kila mmoja achukue ya kwake.
Huyo atokee huku, atokee huku. Kwa sababu hawa mimi kwa mfumo ambao anacheza Baresi, hawa wanapata nafasi wote ya kuanza moja kwa moja na kutokana na mahitaji ya watu waliohamisi ambao wameondoka.
ya timu
Kwa maana yake Mgunda na Ngushi, Karie na Ufudu katikati. Alafu sasa hivi kuna mtoto mwingine yule nani Gamal.
Lakini naona Ngushi ni mzuri zaidi katikati. Yaani kati ya Ngushi na Mgunda, mimi naona bora Mgunda atoke pembeni, Ngushi asimame katikati.
Ngushi asimame yeye.
Kwa uzoefu wangu, kwa sababu Mgunda anapenda kupiga. Umeelewa? Anapenda sana kupiga. Ngushi anaweza sana harakati za kukimbizana kimbizana, yani ni mtu ambaye anataka
Unazifanya tu, si alikuwa anazifanya Ditram Nchimbi katikati. Hizo harakati za kukimbizana. Si unasema striker mikimbio?
sika mikimbio.
Azipige tu.
Mikimbio na ekaeka, mikimbio na ekaeka,
Lakini
Aeka sasa hapana.
mimi nahisi Mgunda ni mzuri zaidi kwa sababu unajua Mgunda na Ngushi. Kwanza Mgunda mrefu kuliko Ngushi.
Sawa.
Afu Mgunda unaweza kusema ana mwili kuliko Ngushi.
Sasa tunasema ndivyo ilivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo ukitaka kumtumia kama mtu ambaye anaweza kuwa ana disturb safu ya walinzi ya mpinzani, anaweza kawa ni mmoja kati ya watu sahihi zaidi kuliko Ngushi.
Sasa Mgunda ni mzuri, ni dribbler.
Ngushi
Huwezi kumweka kule akasumbue watu kwa sababu msumbufu ni ule ambaye anasumbua mabeki hata mpira hana.
ndio Karia yupo.
Sasa wanachezaje?
wote watatu wanacheza,
Mbona tuvurugia formation?
Karia yupo kwa sababu Karia anaweza akakunyoshia tu kidole, weka pale. Na Karia ana speed kuliko wote wale.
akakimbia na akaeka.
Ndio.
Karia anaweza kufunga. Unaelewa? Kwa maana yake hiyo ni advantage pia kwamba Karia pia anaweza kucheza namba 10 au kumtumia kama winga kulia, kitu ambacho pia unaweza kumtumia Ngushi kama winga kulia au kumtumia kama mshambuliaji pase.
Sasa wewe baki na maoni yako, Mgunda kati, mimi Mgunda pembeni, afu Baresi ataamua.
Wote watacheza kwa timu hii first 11.
Mimi nasema nafasi.
Kwa hiyo mtawapa wapinzani kazi ya kuwachunga wote.
Bwana wenzetu JKT Tanzania ambapo wenyewe wameongeza John Bocco, ameshakuwa top scorer mara mbili kwenye ligi kuu huyu, no doubt kuhusu uwezo wake kufunga. Chazi Lamfia tunajua striker wako huyu Bwana Rashidi Shiza Kichuya, na Najim Magulu ambaye alikuwa top scorer wa msimu uliopita wa timu yake akifunga magoli 4.
Sasa kangu mimi na timu
Moja kati ya vitu ambavyo viliangusha sana JKT ni
Umemalizia na timu yake.
msimu uliopita.
magoli.
Yaani haiwezekani top scorer wa timu kamaliza michezo hiyo 30 na magoli 4.
Magoli 4.
Timu imefunga magoli mangapi?
Hapo ndo unaona hapana, hapana. Top scorer magoli 4 kwa kweli angalau 8.
Nafikiri ndio concept ya kumleta John Bocco, kumwaminisha na kuaminisha kwamba JKT wanacheza, lakini walichokuwa na kimis ni mtu ambaye anatakiwa kuscore.
Anatupia kwenye nyavu, yes.
Wakajenga hiyo dhana na kuamini kwamba John Bocco ni mtu ambaye kwa kile ambacho anakifanya JKT, John Bocco anaweza kuwa mtu sahihi wa kuwapa wa kuconvert hizo nafasi ambazo wao watazitengeneza. Chazi Ilanfya ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wana matumizi ya nguvu, umeelewa?
Wale sasa ili Bocco akija ajiokotee.
9
Hapo 9 na 10 hapo mwapanga.
9 na 10.
Hii hapa tuwezi kugombana wala tupishane. Ilanfya yuko juu pale afu Bocco anazisubiria subiria hapa. Hapo sawa.
Sasa rudi kwenye mfumo wa Amadi ambaye tulimuona Amadi akiwa na Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Alafu mchukue Ilanfya, mchukue na John Bocco. Nani anaanza?
Kama anataka kuanze mmoja, ataanza Ilanfya.
Ataanza
Ilanfya. Sababu si ndo hapo unatafuta type ya nani?
ya Mbangula na Jeremia.
Ya Mbangula.
Kwa sababu unajua moja kati ya kitu ambacho Amadi alifanikiwa last season kwanza ni kuifanya Prison kucheza kuanzia nyuma, sio? Alafu kuwa na uhakika wa mtu ambaye tukimpelekea mpira atakaa na mpira kuisubiria timu.
Huyo Bocco sasa.
Unaelewa? Kwamba tunakupa mpira, sisi tunakuja. Hakikisha sisi tumekukaribia utupe huu mpira. Au unless otherwise wewe ufanye jitihada za kuhakikisha sisi tunakukaribia wakati wewe unajua nini unaenda kuamua.
Sawa. Bara twende kwa KMC hapa tuna wachezaji watatu. Kuna Welcome Back kwa maana Wesu wa Wesu na Mohamed Mao pamoja na Ajo Austin.
Mtozi. Yaani Mtozi kasharudisha na Awesu kwenye timu.
Yumo.
Yes, yupo.
Amerudishwa na kamati, sisi nani? Sisi ni nani tusimrudishe?
Kamati ya hadhi na wachezaji imemrudisha.
Mtozi kiboko.
Kamati ya sheria na hadhi.
Mtozi kalifurahisha kwenye hili.
Austin Ajo bana striker kutoka Kameruni na yuko pale. Kwa hiyo Awesu chini hapa, juu yake yuko bwana Ajo.
Yeah.
Kutoka Kameruni, tuone asije akatuletea mambo ya jamaa mbaya. Ajue kabisa mastriker kutoka Kameruni hawana historia nzuri Tanzania. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa watengenezee wenzake
Kwa maana
Aanze kutengeneza njia
mazingira
yake unawaambia na
mpya.
mazuri.
Simba amemsajili kutoka Cameroon.
Striker gani Mkameruni?
Bado hajaja. Kwani haja?
Mimi sijaona.
Bado hajatambulishwa.
Hizo tunazungumza sisi tu.
Hajatambulishwa bado eh?
Hajatambulishwa bwana.
Kwa hiyo yule akija naye mtamsema.
Lakini naye akija ajue historia iliyoachwa na jamaa mbaya sio nzuri.
Kwani
Waitengeneze upya.
yule jitu mwitu msitu si Cameroon yule?
Jitumutu msitu yupi tena?
Yupi?
Akono.
Sasa ule aliacha historia gani?
Si nasema si yule ni Cameroon.
Ndo hayo hayo. Yaani hamna striker Mkameruni aliyofanya vizuri Tanzania. Chukua ule akono akono, weka. Jamaa mbaya, jaza. Kuna striker mwingine?
Kama huyo sipofanya vizuri si yupo nani yule Akram Mbappe.
Akram
Mbappe Haaland, Akram
Aye Haaland.
anacheza timu gani?
KMC yule striker mrefu ukipigwa
KMC. Alitoka
Afu kafanyaje?
tu wa.
alikuwa Mapinduzi.
Asa yule ndo striker wa kupiga wa. Sababu jamaa mkubwa bana.
Kafanyaje kwa ukubwa huo? Yaani kwa huo ukubwa kafanyaje?
Alifunga Mapinduzi.
Labda ashindane ukubwa. Lakini kwa maana ya
Huyu Mkameruni sijamuona.
wewe unasemea yupi wewe?
Si alifunga goli.
Kama ni Mukrim ule ni Mzanzibari.
Si ndo huyu Mkameruni mimi
Akram huwa amsema Akram Haaland.
kwa tafsiri yako, kwa maana ya washambuliaji wa Kamerun huwa hawafanyi vizuri ligi ya Tanzania, ndio utasema mwalimu Moring atamchagua
Ndio.
Akram.
Akram
Akram sio nani Mkameruni.
Ni Mtanzania.
Yaani yeye atamchagua yule sasa. Mtozi maka mweka Wesu Wesu pale.
Ala. Bwana nikushukuru sana. Kwa sasa tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi ni kwenye ujoto ujoto, lakini joto lenyewe ni kuhusiana na bara letu la Afrika na michezo mingi ambayo inaendelea kwenye bara hili la Afrika. Mimi ni Pasco Kabombe, usiondoke.